Bwana, nakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna story hapa ambayo kiukweli imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada ya dadake Alikiba kuonekana bwana hajapendezeshwa na kila interview ambayo anaifanya Issa Azam anakuwa anamzungumzia Alikiba. So dada mtu akaona sio vyema hivyo na akawa amemind kweli kweli Issa Azam kwenye kila interview yake ambayo anaifanya anamtumia Alikiba kama kupata upepo wake kumshindanisha na Diamond Platnumz. Sasa kuna maneno hapa ambayo yamemkera sana yamemkera sana yamemkera sana yamemkera sana za huyu Zabibu Kiba ambaye ni dada yake Alikiba, vile ni dada yake na Abdu Kiba. So Zabibu kupitia akaunti yake Instagram ameweza kumjibu Issa Azam. Issa Azam yeye alisema hivi.
Na kwa mfano ikitokea mimi Ali si ndugu yangu, Ali anaungua na moto, Diamond anaungua na moto, namuokoa kwanza Diamond, alafu narudi kumuokoa tena ndugu yangu sasa.
We ndo namuokoa Alikiba.
Namuokoa ndugu yangu sasa, namuokoa ndugu yangu, na ndugu yangu sasa ndo kinaanza kwanza na sasa Diamond nitampa nini Diamond?
Kwa hiyo kama
Nitamlipa nini shehe wangu Diamond mimi? Ikitokea
Hayo yalikuwa ni maneno ya Issa Azam. Anasema kwamba ikitokea Diamond Platnumz anaungua na moto, Alikiba anaungua na moto, anaanza kumwokoa kwanza Diamond, licha kwamba Alikiba ni ndugu yake, lakini Alikiba hana msaada huo kama ambao amempatia Diamond Issa Azam. Sasa Zabibu Kiba amekuja na kumjibu hapa Issa Azam kwa kumwambia kwamba hivi ni lazima mtu kulazimisha undugu na mtu. Anasema jamani, kila ukiojiwa mimi ndugu yangu wa fulani, kwamba mimi ndugu wa fulani. Anasema kwa undugu upi haswa? Anasema hebu tupishe huko bwana, ongea matatizo yako yaliyokuwa uliokuwa nayo, au unashindwa tukusaidie kuyaongea. Anasema kwamba ushindwe kabisa na uache kumwongelea mtu. So hiyo ni Zabibu kwa mara ya kwanza, ujumbe huo wa kwanza ameweza kuposti, lakini vile vile akaja tena akasema mnalazimisha sasa, kama ana undugu na sie upi, auoneshe ushahidi sasa, mnadanganywa kila siku na nyie mnakubali. Anasema kwamba Ali kazaliwa Dar es Salaam na sio Kigoma kama mnavyodanganywa. Amekulia Dar es Salaam na sio Kigoma. Amesomea Upanga kisha Moshi Secondary School, sio Kigoma. Bado mnalazimisha. Anasema undugu gani? Aseme ana undugu gani na sie? Kwani lazima jamani? Mbona awatangazi ndugu zake, kang'ang'ania huku bwana ng'o. Anasema hatuna undugu sie na mke. Unaona hapo? So Zabibu hapa kidogo ameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba mbona anashindwa kuwatangaza ndugu zake, anatung'ang'ania sie, hatuna undugu na mke, kwamba hatuna undugu na mwanamke, kwa sababu Mange Kimambi alisema huyu jamaa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Yakaja akasema alafu Alikiba ni Iringa sio wa Kigoma. Huko Kigoma ni kwa mama yake na hajaishi huko. Kwa sababu kwamba kabisa yani kwao ni Iringa, hata dada yake mmoja niko naye jirani, wamechangia na Ali baba mmoja kama lakini mama tofauti. Kwa sababu kwamba kwa kweli anasema Ali hajasomea Kigoma, nina ndugu yangu kasoma naye hapa Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba nyie mjue mke atalia sasa. Alafu mnavyofanya jamani sio vizuri. Sasa kwamba yani kwa nini analazimisha undugu? Haya sasa ndugu yake Alikiba amesema hawakujui. Mwingine akaja akasema kuna kuzaliwa afu kuna asili. Alikiba akubali akatokea kwao ni kwamba Alikiba akubali akatae kwao ni Kigoma. Kwa sababu kwamba Kigoma ni kwa mama yake, anasema mnapangwa na Mrs. Lampard alafu na nyie mnakuwa. Mwingine akaja akasema kwa hiyo kama kwao ni Kigoma, wa Kigoma wote ni ndugu zake, unaugua wewe kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zabibu anataka kusema hawana undugu kabisa na mke wa mtu. Mwingine akaja akasema kwamba na kweli hawa watu hawana undugu na mke. Anasema kwamba akasome maana kazidi sana bi mdogo. Akome maana kazidi sana bi mdogo. Kwa sababu kwamba tupeni habari mpya jamani. Ali ni kwao ni Tanga kumbe. Kwa sababu kwamba twende kwa Mange Kimambi jamani.
Mwingine akaja akasema haya jamani, niko pale nimekaa nasubiri jibu la mwanamke Issa Azam. Mwingine akaja akasema kwamba mke ni wa Leopard Electronics. Kwa sababu kwamba hapo Zabibu anachamba hadi anafunua dela. Kwa mwingine akaja akasema tena kome, maana kazidi umbea. Mwingine akaja akasema sasa sawa sawa, manake limezidi sana. Kila likiojiwa Ali na Harmonize lazima wataje. Alafu mbaya zaidi watu hawana hata habari naye. Anasema yani hata kujibiwa hajibiwi. Anasema kwamba mwisho wa siku leo kajibiwa na mwanamke mwenzie. Mwingine akaja akasema inaonekana huyu haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba undugu na mke jamani du. Akasema kwamba kwani Kiba ni mtu wa Kigoma? Akaja akasema safi sana dada Kiba, huyo kijana ana mdomo sana. Umemkomesha, anaboa balaa kila siku ni kuongelea Kiba tu. Kwa sasa kwamba anakera bwana, mwanaume kuwa na shobo kama mwanamke. Sasa kajibiwa na mwanamke mwenzake. Mwingine akaja akasema lazima nikiri, hakuna mtu anayeshughulikia akaunti yangu ya biashara kama okay, matangazo. Mwingine akaja akasema kwamba huyu jamaa anazingua sana. Mwingine akaja akasema kwamba asimpe kiki kwa sababu huyu Issa Azam ni mpumbavu sana, alafu pili anatafuta kujulikana. Kwa sababu kwamba sasa hiyo time wanaungua, yeye atawaokoaje? Jamani, si ataungua pia huyu? Au yeye anajiona ni zimamoto? Mwingine akaja akasema, akaendelea kwa kusema kwamba uzuri ni ikitokea na ishatokea kwa kichwa chake. Anasema hizo zingine ni pressure tu, atulie. Mwingine akaja akasema kwamba du, haya bwana, kumbe Issa Azam ni mke wa mtu alafu amsemi. Tutafika mbinguni tumechoka sana. Ukome Issa Azam kufuatilia familia za watu.